Matũra marĩa marigicĩirie nĩ matarĩirie wagagu wao kumana na kuongerereka kwa ithaka ũgwati iria ikoretwo mwena ũcio na makĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara.
Aikari aya maugĩte barabara nyingĩ mwena ũcio cihũire ithaka kũrĩa mĩgũnda ya mwena ũyũ mũingĩ ĩrĩa ĩtakĩtwo. Maya nĩ thengia wa gũkorwo hakuhĩ na barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Thengia wa taũni ya Limuru gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ta cia Nairobi na Maĩ Mahiũ na hamwe na barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, taũni ĩno na ĩrĩa yũĩkaine na ũhoro wĩgiĩ biacara, taũni ĩno nĩ ĩgũmĩirwo na ithaka nene iria cirĩ na barabara ya kũingĩra Limuru. Nĩ kumana na ikinya rĩrĩ aikari meyumĩrĩtie na gũtarĩria wagagu wao na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa ekinaĩ makoragwo makĩhitha ithaka-inĩ ici na kũmatharĩkĩra.
Pia sana wakati ambapo tunapita pita hii barabara, kwa sababu hata kama vile inaonekana imekuwa kichaka zaidi, hata ikifika masaa ingine tunahofia hata kutuma watoto hata madukani, ni kwa sababu hata magari saa zingine anaweza kamgonga, ni kwa sababu hata mkiangalia mnaona hata mtu anaweza akajificha usimuone.
Sababu lami yenyewe ni nyembamba na watu wanapitana na magari. Ile sehemu watu wangetakiwa wapite, bado kuna msitu kali sana, hata ni hatari sana kwa watu kuporwa. Hata vile nimepita hapo nimekuwa na wasiwasi. Sasa kama kungekuwa na jukumu serikali ichukue itusafishie hii msitu, ndio iwe clean, hata dereva mwenyewe awe hata akiwa mbali anaona kilicho hatari sana, sababu hata mtu akihijack, akifuatiliwa hijacking ni rahisi sana na apotee, sababu hata mwenzake hawezi akaona kwa mbali. Ni kama mahali mtu ameingizwa kwa shimo alafu akihijackiwa.
Tiga gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ hamwe na mangĩ aikari magwetete nĩ atĩ ithaka ici ituĩkĩte ũhoro wĩgiĩ kwĩhĩrĩria kwa mĩtino ya barabara kuona nĩ ikoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene nginyagia gĩcigo-inĩ gĩkĩ.
Kichaka kama hiki hapa tuna hofu sana, sababu kuna wakati moja tulikuwa mimi nalima hapa karibu, na kuna wakati tulikuwa tunakuja na msichana wangu, mimi nilikuwa nyuma naye alikuwa mbele, nikaona kijana amemfuata. Akikuja pande hii ingine ya barabara naye akafuka. Mimi nikakuja karibu, wakati aliniona nikiingia nikifuka barabara naye alisimama. Kwa hivyo tuna hofu sana, tungetaka tu serikali tuondolee hii kichaka, sababu kuna uhalifu mwingi katika hii kijiji chetu. Hata kwa usiku huwezi ipita hapo.
Atwarithia a bodaboda onao matitigĩtwo na thutha makiuga matikoragwo na rũngĩ tiga kũhinga mawĩra mao tene magĩtigĩra gwĩkora moko-inĩ ma ekinaĩ.
Sasa pia kwa hii majani yote watu mikora pia wanajificha hapa, huwezi enda kwa usiku saa 2 za usiku. Unaweza jitokelezea, watu wanahofia kwenda kutembea kwa nani, kwa hii barabara. Kwa hivyo tunaweza omba KeNHA watushughulikie sana na watu wa barabara. Tunaweza omba serikali tuongezee, yani ipanue hii barabara, maana hata accident sana huwa zinapatikana sana. Magari ingine inaweza ikimaliza hii mlima iko hapa chini inaweza kosa kumaliza, kwa hivyo unaona inaweka jam. Sasa wakati pale gari ingine inataka kuovertake ile ingine, unapata accident inapatikana. Hata si mara ya kwanza ama mara ya pili watu kukufia kwa hii barabara, hasa kwa hii ukiona kuanzia kwa hii center iko hapa juu.
Rĩu makĩikia rĩtana kũrĩ thirikari na makĩria kũrongoreria ciĩgiĩ barabara ĩno, magĩikia rĩtana kũrĩ KeNHA hamwe na honge iria ciothe ibatarainie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũthaitĩri barabara-inĩ na ũgitĩri wao nĩ warũmbũiyo.
Kiwa hapa anaona mwingine huko. Kwa hivyo hapa ni hatari kubwa sana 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 iko, ni kwa sababu ya hii kichaka. Kichaka hii kiondolewa tunasikia vizuri. Hata mchana unaweza kuona mtu anahofia, ni kwa sababu mwizi anaweza kujificha kila mahali, kila masaa.
Ikiwa hapo huwezi pita hapo. Kwa hivyo ningeomba tu serikali tuondolee hii kichaka ndiye tufanye kazi. Hata kuna watoto wengine wanaambiwa waendee pesa kwa nini, waendee pesa nyumbani. Na unakuta tu watoto wamekaa hapa, una hofu sana kama mzazi, unaona huu mtoto na pengine ni mtoto msichana, ukiingia mhalifu.
Arĩ GTN TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Nduĩri.